Hakuna mtu atakayetamani kufanya na kazi na wewe. Nani anayetamani kufanya kazi na kapupu? Mtu ambaye anaanza. Hata kama ndoto zako ni kubwa, kwa mwanzoni hakuna atakaye kuamini. Ni kweli mafanikio ni watu. Kuna wengine husema ili kufanikiwa inahitajika uwe na msururu mwingi wa watu, yanamaanisha uwe na connection, uwe na channel mbalimbali za watu tofauti tofauti ili kukufikisha pale unapohitajika. Ila leo niko hapa kukueleza ukweli huu ambao pengine utakuwa hutaki kuusikia, ila ni lazima uujue. Ili ufanikiwe inahitajika ujifunze jinsi ya kuanza peke yako, kwa sababu kama utaishia kuamini katika dhana kwamba mafanikio ni watu, inahitajika uwe na watu kwanza ndipo ufanikiwe, basi itakufanya wewe uwe tegemezi. Na kipindi utakapotaka kwenda kuwatafuta watu wakati ndo kwanza unaanza kuzipambania ndoto zako na unaanza kupambania malengo yako, hawa watu unaoambiwa uwatafute hautawaona. Na hata kama ukiwapata, uwezo wa kuwaendesha, kuwa nao, kuwa-afford wale watu, kuwamiliki, utakuwa huna. Kwa sababu gani? Kwa sababu unaanza. Jifunze kuanza peke yako. Start alone. Leo umeamua kufungua biashara yako. Sitaki tu unafungua biashara yako ufungue na watu wengine, upate support kutoka kwa watu wengine. Hapo utaishia kuwa tegemezi na hutofika mahali. Utakumbana na kila aina za changamoto ambapo zitakufanya uanze kuona hata leo wazo tu la biashara nisiendelee nalo. Jifunze kuanza peke yako. Pale unapopata idea ya wazo, anza kulitendea kazi mwenyewe. Kadri unavyozidi kukua, ndivyo watu wanavyozidi kuongezeka kwenye maisha yako, ndivyo watu wanavyozidi kuongezeka kwenye biashara yako kuja kukusupport wewe. Case is teamwork. Hilo ni kweli, sikatai. Ila siri ambayo usioijua ya watu wengi waliofanikiwa walianza peke yao. Start alone. Start from scratch. Kuanza ukiwa huna kitu kabisa, yani uko wewe na idea zako kichwani, uko wewe na mawazo yako kichwani ya kuanzisha nianzishe biashara yako. Kwa sababu gani watu wanaanza peke yao? Kwa sababu watu wengi wanaotaka kushirikiana na wewe mwanzoni, hao watu hawadumu. Watu hao mtapishana sana. Watu hata kama mna lengo moja, kuna kutofautiana tu kutatokea. Lazima wakati unaanza ufikie angalau viwango ambavyo mtu akikutazama anajua huyu kweli. Lakini unaanza ndo kwanza unaanza namba moja, yani hujulikani mbele wala nyuma, alafu unataka uanze na mtu, my friend, utafeli. Ndoto yako inaweza kapotea kabisa. Huo ni ukweli. Anza peke yako, kwa sababu utakapotaka kuanza na watu, hawa watu kwanza unaowatafuta hautawaona, na hata ukiwaona hakuna mtu atakayetamani kufanya na kazi na wewe. Nani anayetamani kufanya kazi na kapupu? Mtu ambaye anaanza. Hata kama ndoto zako ni kubwa, kwa mwanzoni hakuna atakaye kuamini. Ndio maana wawekezaji hawawezi kuwekeza kwenye kampuni inayoanza. Kampuni ndo kwanza inaanzishwa, afu waende pale waanze kuwekeza. Labda hiyo kampuni inaanzishwa kutoka kwenye tawi la kampuni kubwa inayojulikana. Kama wewe unaitamani kushirikiana na watu, kupata support ya watu, hakikisha kwanza unaionyesha dunia uwezo wako wa kujisimamia mwenyewe, uwezo wa kusimama peke yako. Kuna watu wanakutazama vile umetoka kuanzisha kitu, unaanza kufanya mziki, anza peke yako, sijui nitafute management, nitafute nini. No, hawatokusaidia chochote. Zaidi zaidi watakuwa na kukwamisha sheria nyingi, mambo mengi ambayo watakuwa nafunga uhuru wako, wakati wewe unaanza background scratch, chini kabisa. Utahitajika usimame, uprove your worth, yani thibitisha thamani yako kwa watu. Yani hata inatokea unapokuja kuajiri una kampuni yako, kampuni yako imeshaanza kukua kidogo, yani umeanza na kampuni yako kidogo huko peke yako, itakapoanza kuonyesha matunda kidogo, watu wenyewe watakuja kwako. Haitakufanya wewe uende kwa watu. Connections zinajileta kwa mtu ambaye ameitengeneza mazingira ya connection kuja. Na hauhitajiki wewe kutafuta connection, inahitajika wewe ulichonacho ndio kikuletee connection. Hata utakapoajiri wafanyakazi wako, wajue du, hii kampuni ilianza kuanzishwa na mtu mmoja. Huyu mtu mmoja alikuwa anafanya kazi zote. Ndio, ukianza peke yako utafanya kazi zaidi ya watu watatu, kwa sababu utaifanyika kama wewe ni mwanamuziki, utahitajika kufanya mambo ambayo management unaotaka manage, wewe ndio utakuwa unafanya kama manager mwenyewe, una manage muziki wako, unafanya kila kitu. Unaanza maigizo, wewe mwenyewe utakuwa shooting camera, utakuwa kila kitu.
Unaanzisha channel yako ya kitu ndo kupost, unaanza unaandaa maudhui mwenyewe. Kama unaanzisha biashara, wewe mwenyewe utakuwa unatafuta soko, wewe mwenyewe unaenda kununua bidhaa, wewe mwenyewe unaenda kusimamia bidhaa dukani. Hakuna kulala. Kutokea scratch, kutokea chini kabisa, itahitaji wewe mwenyewe usimame peke yako kuhakikisha unafika viwango. Na ukishafika viwango, wafanyakazi watakuja. Itakuwa wakati wako sasa kuangalia, na utakuwa una uwezo mkubwa wa kujua huyu bora, huyu sio bora, kwa sababu uwezo wako wewe ulivyopambana ukiwa peke yako uliona, na uliona matokeo yake, uliona nguvu inayohitajika ili kazi yako iende.